Na kuna vile siku hizi kuna masaiko wengine hii Mlima Kenya inafanya tu yenyewe Mlima One Rigathi GACHAGUA anakaa ni mtu tu ya kuhurumia, ya kupenda, na watu wengine wa learn kujiforce tu kukaa na Mlima One. Unajua ni aibu sana unapiga mtu, the more mnampiga the more anapendwa, the more mnampiga the more Mungu anampatia kibali, the more mnamtesa na kumfinya ndio nao raia wanampandisha juu. Abu chukueni hii memo, bora msiguze mlima, bora msiguze mlima, bora msiguze mlima. Mlima muachane naye na Rigathi muachane naye, ako na wenyewe tamulimo watuko.
Ama tununue uoga? Yaani niĩ rĩmwe na ingĩgũra guoya niĩ. Mimi niliwaambia nilipambana na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya nikiwa tu mbunge wa kawaida. Wewe usijaribu kufikiria ati unaweza nitisha sababu uko na cheo inakaribia rais hapo. Mimi hakuna mtu anaweza nitisha hii Kenya na hii dunia. Niliwaambia naogopa Mwenyezi Mungu peke yake, uji moto na umeme peke yake. Pasiwe na mtu anafikiria ati atanitisha mimi. Na kama wewe ni mkabila, usiniingize mimi kwa mambo ya ukabila. Kama wewe ni mtu wa kublackmail rais na serikali ya Kenya ili ujitajirishe wewe mwenyewe, ati ununue mahoteli kutoka hapa Nairobi mpaka Mount Kenya, Nyeri, yote ununue mahoteli na pesa ya umma, na ufikirie utaniuzia uoga, sio mimi. Lala, amka, utafute mwingine, sio KIMANI ICHUNG'WAH. Watu wa Rongai, nikisimamia hapo ama niuziwe uoga? Nisimamie hapo, nisiuziwe uoga. Na mtu asitusumbue ati tumeleta baba kwa serikali. Baba ni Mkenya kama Wakenya wengine. Watu wa Nyanza ni watu kama Wakenya wengine, si ndio? Ni kweli tulitafuta serikali tukiwa wachache, si ndio? Lakini serikali ikipatikana, serikali ni ya kuhudumia kila mtu, wale walipiga kura na wale hawakupigia hiyo serikali kura, si ndio? So wale wanatuambia ati Kenya kuna shareholders, nataka niwaambie kutoka Rongai, Kenya ya shareholders imekoma na imeisha. Kenya ni ya Wakenya wote.